Wababa, wa mama, wa kaka na wadada, tunakuja tena mbele yenu asubuhi ya leo tukiwakaribisha kwa kipindi yenu, kipindi yako ya Leo Njo Leo. Ni mimi wako hapa Odon Bulamba, ni mimi nitazungumza na wewe kwa siku ya leo kuhusu hali ya Kongo. Leo nitaenda kuzungumzia nukta moja peke yake, na hiyo nukta ni kuhusu M23 ama M23, kikundi ambacho kinaendelea kupiga vita, kikundi ambacho kinaendelea kutia mizozo sehemu za Kivu ya Magharibi, Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini vile vile hata Kivu ya Mashariki. Basi kwa hivyo tutaenda kuizungumzia na kujua uamuzi wa hawa watu, wameamua nini kuhusu Kinshasa, mipango yao ni gani kuhusu Kinshasa. Kusudi langu la kuzungumza na wewe kwa siku ya leo si sababu ninataka kuambatana na watu fulani ama watu fulani, hapana. Ni kukujulisha tu wewe Mkongomani, ndugu na rafiki, ya kwamba mambo mengine yanayopitika katika nchi ni vema uyajue, kwa sababu wengi huwa wanafezeka kwa sababu ya kutokujua. Wengi huwa wanakuja kuamka, nimekuwa nyuma sana sababu ya kutokujua. So kwa hivyo kujua ni kwa muhimu sana. Wakati ujuapo unaweza ukajipange na unaweza vile vile ukajisaidie ama ukajiokoe. Basi ndugu mpenzi, nitakueleza hivi. M23 kwa sasa wanakuwa na mpango, na mpango wao ni kwamba wafanye juu chini ili waendelee kuchukua miji mengine, ijapokuwa wanaendelea kupiga vita ndani ya Nord-Kivu, karibu sana katika mazingira ya Goma. Wanaendelea kufanya vita kwa hizo vijiji vidogo vidogo. Nguvu zao zote hawazisimamishie hapo tu, hapana. Wanatoka vile vile na kwenda nje ya mahali ambapo wanapigana vita, wakijipanga tena upya, wakiweka watu wao huko na kuanzisha vita zingine tofauti tofauti. Yale ninayokueleza kwa siku ya leo uyashike, uyaelewe na ujue kwamba si mzaa, kitu ninachokueleza hicho ni cha kweli. Kama unavyojua, kwa leo njo leo, tunaambia watu mambo gisi yalivyo bila kutafuta njia za kupanda na kushuka. Naamini unakubaliana na mimi ya kwamba M23 kwa dakika hii wanaendelea kuwa na sehemu fulani fulani za nchi. Samahani kidogo, simu inasumbua, acha niweke chini kidogo, msamahani. M23 wanaendelea kukuwa na tatizo ndogo ndogo ama control, wanaendelea kutawala sehemu fulani fulani za nchi. Na hapo ninapozungumzia nchi ninaangalia sehemu ya Goma na hiyo miji inayozunguka Goma. M23 kwa saizi ni wao wanatawala kwa vijiji fulani fulani. Na kusudi lao kwa kutawala kwa hizo vijiji ni sababu wanataka kufanya vijiji viwe vingi, kisha waombe wawe na taifa lao wenyewe, kama ilivyofanyika Sudani ya Kusini, kama ilivyofanyika katika nchi mbalimbali za dunia. Unakuta mahali ambapo wao wafanya vita wanaamua ya kwamba tunataka kabisa kufanya nini? Kukua na yetu nchi sisi wenyewe, nchi mahali ambapo hatutaweza kusumbuliwa ama kuulizwa lolote na awai yote. Na hiyo ndio mpango ya M23 kwa sasa. Basi kwa siku ya leo nitaenda kukuelezea kitu kimoja ambacho nitazungumzia zaidi, itakuwa ni Kinshasa. Kinshasa anaweza kusaliti mashariki ya Kongo. Na utajiuliza namna gani Kinshasa anasaliti mashariki ya Kongo? Hiyo ni ulizo ninajiuliza. Je, Kinshasa kweli anasaliti mashariki ya Kongo? Basi mimi na wewe tuingilie pamoja, tuisikilize tukifuatana na vile M23 anavyotumika na vile Kinshasa inawasiliana na hiyo hali yote ya vita, mizozoro na matatizo yote ambayo watu wa Kivu huwa wanapitia. Nitakukumbusha kwamba Rwanda mpaka leo inaendelea kutoa silaha kwa wale wanaokuwa wapiganaji wa M23 huko sehemu ya mashariki ya Kongo.
Basi kwa hivyo Rwanda haitoi silaha tu, Rwanda haitoi mali tu, ni kusema pesa tu kwa M23, lakini vile vile Rwanda anapatia M23 hata wanajeshi wake, hata vifaa vya vita, hata vile vile habari mbalimbali, na nitazungumzia kidogo kuhusu hiyo pia. Kwa saizi M23 huko nchini kwetu Congo inaendelea kuongozwa na kamanda aliyeteuliwa kama kamanda mkuu, na huyo kamanda anaitwa Sultani Makenga. Kwa wale wasiomjua Sultani Makenga, acha nikutafutie picha yake moja, labda nikuoneshe kwa dakika fulani. Sultani Makenga ni huyo, na huyo Sultani Makenga ni yeye anaendelea kutumika kama vile kiongozi wa M23, kama vile mtu ambaye anahusika na kufanya kazi hizo ambazo zinastahili kufanyika huko nchini kwetu Kongo, kazi ambazo hazifaidishi Wakongomani, lakini zinaleta mizozo, madhara, uchungu, shida, upemavu na vingine vyote ambavyo unaweza mwenyewe ukafikirie. Basi kwa hivyo huyo Sultani Makenga ni yeye kwa sasa, upende ama usipopenda, unikubali ama hapana, ni yeye kwa sasa Sultani Makenga anaendelea kufanya nini? Anaendelea kutumika na anaendelea kuwa vile vile moja kati ya watu ambao wanaendelea kufanya kazi za Rwanda nchini mwetu Kongo. Basi kwa hivyo ndugu yangu, basi niruhusu niendelee tena. Sultani Makenga anasema kwamba anakuwa na watu 2500 ama kiasi cha watu 3000, ni kusema wapiganaji. Lakini sababu tunajua wengi kati ya Watusi, sio wote, wengi kati ya Watusi wana hicho kipawa cha ushuhuda wa uongo. Hatujui kama ni kweli ama hapana, ila hiyo habari uichukue jinsi ilivyo, uiangalie jinsi ilivyo. Wengi vile vile kati ya Wakongomani wanashuhudia pia uongo, na makabila zingine na sura zingine na Wahutu na wengine wanashuhudia pia uongo. Lakini ninakueleza hapa ni kwa sababu ujaribu tu kuelewa kwamba wakati mwingine hao wanasiasa wanaposema wana watu 10, labda utakuta wakati mmoja ana mtu mmoja. Basi kwa hivyo hiyo habari ya hesabu za wapiganaji wake tuikamate na angalisho kidogo. Watu wa M23 wanapata masharti zao ama masharti ama wanapewa amri ya upiganaji kutokea hiyo mji kidogo ya Bunagana, mji ambao unapatikana kwa mpaka ya Kongo na Rwanda. So unajua Bunagana, wale wako Goma, ukitoka Goma ukitaka enda Rwanda, ukipenda unaweza pitia njia ya Bunagana hata kwa kwenda Uganda pia. Basi ni hapo Bunagana ndipo wametia kama vile kikao kikubwa cha M23 kwa kuongoza hizo vikundi zote za M23 mahali ambapo zinapatikana. M23, unaweza kujiuliza kwa nini ilichukua hiyo sehemu ya Bunagana? Najua utakubaliana na mimi ama hapana, lakini nitakueleza kwamba kama M23 ilichukua kikundi hiyo ya Bunagana ni sababu Bunagana iko karibu sana na Rwanda, Bunagana iko karibu sana na Uganda. Kukitokea tatizo yoyote, ni rahisi kwao watoke hapo Bunagana, wanatoroka wanaingia Rwanda, wanatoroka wanaingia Uganda. Au tena ni rahisi zaidi kwa serikali ya Kigali ya Rwanda kuingiza watu wake, vitu vyao, misaada wanaopatia M23 kwa urahisi kupitia Bunagana. Ama serikali ya Uganda ni rahisi sana kuingiza watu wake, vitu vyao na vyote vya wanahitaji kufanya kwetu kupitia Bunagana bila shida. Sababu hapo ni miguu, tunatembea na miguu kwa udongo, unavuka na unaingia ndani. Kwa hivyo haina shida kabisa wakikuwa kwa hiyo mipaka ya Bunagana hao maadui. Nitakueleza tena kitu kingine. Mwanzo wa mwaka huu, hiyo mwezi wa kwanza, ni kusema mwezi jana, M23 ilianza kuweka mkazo sana mkazo sana kwa kurecruter, ni kusema kuchukua wapiganaji wapya. Walianza alika watu waje wajiunge na wao ili wafanye kazi pamoja. Na hiyo kualika watu waje wafanye kazi na wao pamoja, hawakuifanya kwa njia ya kawaida. Ni kusema aje, wanaenda kwa makambi za wakimbizi, makambi de refugies, kambi za Uganda, vile vile kambi za Rwanda. Ni huko zaidi wanaendelea kufanya nini? Kurecruter watu. Wanaendelea kuitisha vijana, wanaendelea kuomba vijana wakuje wajiunge na wao, wawafunze kijeshi, kisha na waendelee vile vile kupiganisha Kongo. Tukiacha kambi za Uganda, tukiacha kambi za Rwanda, watu wa M23 vile vile hapo chanzo iko ndani ya Rutshuru. Hapo chanzo vile vile wanaendelea kualika vijana na kuwaunga ili wawe wapiganaji. Kama unavyojua, chanzo vile vile ama Rutshuru si mbali sana na mpaka ya Rwanda na mpaka ya Uganda. Tena ile utaelewa ni kwa sababu gani? Kama vile nilivyosema mbele, ni hiyo hiyo sababu moja. Acha nikukumbushe kwamba kuanzia wakati vita vya Laurent Desire Kabila vilianza, alipokuja na wakina James Kabarebe na hawa wote unavyojua, hiyo vita ilifanya kwamba wakongomani wengi wa kutoka Nord-Kivu, wa kutoka Sud Kivu, wengi walikimbia wakaingia kwa hizo nchi jirani hapo. Kuna wakongomani walitoka Goma wakaingia kwa urahisi Rwanda ama Uganda. Kuna wakongomani walitoka Kivu ya Kusini ama Sud Kivu wakaingia kwa urahisi Rwanda. Kuna hata watu wengine walikuwa wanatoka Uvira. Wana mmoja walikuwa wanaingia Burundi, wengine walikuwa wanakuja kutafuta ukimbizi Uganda na Rwanda na kwingineko. Basi kwa hivyo ni kusema kwa hizo makambi kumekuwa vijana wengi sana, watoto wengi sana hata walizalika huko, ambao wanajikuta hawana lolote. Na hao watoto wanaelezwa, mkuje tutawafunza vita, tutaenda kwenu tukomboe, na tutakapokomboa ni nyinyi mtakuwa watawala. Wanadanganywa. Tutakapoenda mbele na kufika mbele, ni nyinyi mtapewa malipo ya dola 120, dola 200 na vitu kama hizo. Na kwa kweli hawachukui tu watoto wa Kongomani, sababu kwa kambi nyingi vile vile za Rwanda na Uganda utakuta vile vile sio watu kama mimi tu ndio wanakuwa huko, utakuta vile vile kuna watu wengine vile vile. Wanyarwanda wako huko, Warundi wako huko, na makabila tofauti tofauti, na Watusi ni wengi miongoni mwa hao wakimbizi. Sasa huko wanawafunza au vijana wote namna ya kutumia silaha, namna vile vile ya kufanya ya kwamba wakati wataenda kwa vita watakuwa na danganya. Unifuate vizuri ndugu, watakuwa na danganya jeshi la Wakongomani. Wanaambiwa jeshi la Wakongomani, tunaanza vita hapa. Vita ikizuka, wanajifanya kama wamekimbia. Unaona, jeshi la Wakongomani linasema tumechukua hiyo nafasi, tumefukuza adui. Kisha adui wanafanya nini? Wanaenda wanawazunguka huko nyuma tena, wanawaencercle, ni kusema wanawaweka kati na wanawafinya. Mshangao wangu wa kwanza, na ni jambo la uchungu kusikia kwamba kuna viongozi wa Kongomani ambao wanaendelea vile vile kutoa pesa, kutoa akili na kutoa mawazo kwa ajili ya hawa maadui Wa M23 waendelee kabisa na wafanye vita huko Kongo. Kuna watu ambao wanatumika ndani ya serikali ya Kongo, kuna watu wanatumika ndani ya ofisi ya rais wa nchi ya Kongo, kuna watu ambao wanapatikana miongoni mwa wale tunaita wapinzani wa opposant, wako natoa pesa kwa kufanya hiyo mafunzo ya vijana waungane na M23, wanalipa na wanatoa hata siri za kazi ya jeshi ya Kongo kwa M23. Ni huzuni sana. Na niposa sasa utakuta ndani ya wanajeshi, tumeongea na wanajeshi viongozi fulani fulani, wanakwambia sisi hatuna la kufanya. Wakati mwingine tuko najikuta tunaishiwa, tuko mbele ya vita. Viongozi Kinshasa wanasema nyinyi muko wapi? Tuko napigana sehemu fulani, mtutumie video tuone mahali muko na tuone kile ambacho kiko naendelea. Kwa sababu kwa jeshi unaheshimu yule anayekuwa juu yako. Wanafanya nini? Wanatoa hizo video, wanazikamata hizo picha, wanawasukumia nazo huko Kinshasa. Wale viongozi wakuu hizo video hawatazitumia kwa ajili ya kujua tu hawa watu ni nini inaendelea huko kwa shamba la vita, lakini wanazipatia tena adui na kuwaonesha adui, unaona hapa ndio pahali wako na watu wanaozungumza ni huyu na huyu na huyu. Unaona adui anajua mahali ambapo wanajeshi wako wa FARDC na wanakuja hapo wanaharibu kabisa. Ni ile tunaita usaliti. Kati ya viongozi wa nchi yetu ya Kongo kuna wale ambao wanatoa pesa. Siruhusiwe kutaja majina, lakini hata ningeitaja. Kuna wale wanaruhusiwa kutoa pesa na kusema kwamba tutoe tu pesa kwa hawa watu wa M23, sababu leo kesho mambo yakiharibika tutakuwa upande wao na tutaendelea kutawala, tutaendelea kukua na hatutapoteza kitu kamwe. Wanasema hiyo ni ulinzi wao, protection yao. Kuna wengine wanasema sasa tumekuwa na mali nyingi na hiyo mali inaweza ikanyang'anywe. Tukiungana na hawa jamaa wakifika huko labda watatusikilia huruma na tunaweza kukua tena nao pamoja. Kwa hivyo acha tuwapee mali, sababu tunaona wanakuja wanakuja, na tuone kile kitatokea baadaye. Basi nitaendelea kidogo na nitarudilia maelezo mengine labda baadaye. Basi kwa hivyo wanafunza wale watoto na kusema mnaacha watu wa FARDC waingie, wanapoingia mnajifanya kama kukimbia, mnawazunguka sababu wanakuwa tayari na habari zote. Mnazunguka huko nyuma na mnawanasa na mnaharibu. Na hiyo yote wasaliti ni wanani? Wanabunge wa Kongo, kuna waziri wa Kongo, kuna watu wengine wanatumika ndani ya kiti cha uongozi wa Kongo, kuna vile vile wakongomani wengine vijijini na mitaani. Sultani Makenga yule ambaye nilikuwa nikikueleza, nikueleshe tena picha yake, utaniruhusu hivyo. Sultani Makenga huyu nilikuwa nikikuonesha hapo, na wazo limuona, aliweza kutoka Kongo wakati ambapo M23 iliweza kuomba ama kuombwa iache vita, wakafanya hiyo utulivu wa mwaka wa 2013. Makenga katoka Kongo akaelekea wapi? Uganda. Na huko Uganda alipoelekea huko akakaa huko kama mkimbizi, tuseme hivyo. Mwaka 2013 alikaa huko. Makenga alirudi Kongo mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Na aliporudi wakafanya nini? Wakamchukua Makenga wakamweka kama vile kichwa ama kiongozi mkuu wa M23.
Na hiyo aliwekwa kwa hiyo kiti ni wakati ambapo hiyo shida ya M23 tunayoipitia ilianza jana jana hapo. Sasa fikiria, Makenga alipokwenda huko Uganda mwaka 2013, leo tuko mwaka 2023. Alikaa Uganda kwa miaka karibu 10, tuseme 8 za kuenea. Na hiyo miaka 8 yote alikutana na Wakongomani, alikutana na viongozi wa Kongomani na wale wa wakati wa Kabila na hawa wa wakati wa Tshilombo. Hata inawezekana hapo Tshilombo baada ya kukua rais wa nchi alienda Uganda safari ngapi hivyo, na walikutana ama watu wake wakakutana na yeye na wakafanya mazungumzo na mipango ya uharibifu wa nchi ya Kongo, ya umwagaji wa damu kwa ajili ya kuziwia hiyo faida zao wenyewe, faida zetu tunaita egoiste, za binafsi. Basi kwa hivyo Makenga hakuona tu Wanyarwanda, hakuona tu makabila kama ni ya Tanzania ama Warundi ama wanani ama wanani, alikusanyisha wa watu wote na Wakongomani vile vile kwenda kumuona. Kuna hata watu wengine wa opposition ya Kongo walifanya juu chini wakutane na yeye. Wengine waliongea naye kwa simu na wengine walimpata kwa njia mbalimbali. Na kusudi ni moja tu, Makenga wakati unafanya vita pamoja na wa M23, kama itawezekana na sisi usitusahau kama utawina. Pahali pa kusema hapana, tuzungumze na Makenga, tumwambie sisi tunahitaji amani kwetu, watu wetu wanaisha kwao, hiyo hapana. Kwao wanasema utakapopata kiti ukombozi, ama kama mtaendelea mbele nyinyi wa M23, sisi tuko tayari kuwaunga mkono ili tuendelee kuvuma pamoja na nyinyi. Hawajali watu, hawajali maisha ya Wakongomani, hawajali kile ambacho Wakongomani wanapitia kamwe, hata kidogo. Hawataki kujua jinsi tunasemaka. Na kama mtu hataki kujua kitu utafanya nini? Kama mtu hataki kujua, basi unamchukulia vile, sababu hataki kujua na asijui. Siri ya mtungi aijuai ni mkata. Makenga hatumiki mwenyewe. Makenga anatumika na huyo ndugu anaitwa Jean-Marie Runiga. Nitakuonesha naye pia kwa madakika machache. Bishop ama Evêque Jean-Marie Runiga, yeye ndiye kama vile kamanda mkuu wa M23 kwa hiyo sehemu ya Rwanda ama branch ya Rwanda. Ni kusema M23 nusu wako Congo, wakati wa mmoja wa ile wakati walitoka mwaka 2013, wamoja wakaenda Uganda, wengine wakaenda Rwanda. Sasa wale walioenda Rwanda ni huyo ndugu Bishop ama Evêque Jean-Marie Runiga ndiye anawaongoza, ndiye anawasimamia. Na huyo ndugu Runiga wakati fulani alikuwa na matatizo ya kutokuelewana na Makenga. Kulikuwa kama vile shida kidogo ya kutokuelewana. Na kuna wengi wakaniambia pana, Runiga sasa huyo unajua si mtu wa Rwanda, yeye si Mnyarwanda, yeye sio nini ama si Mtutsi. Lakini unapoangalia, nisamee kidogo, unapoangalia sura ya ndugu Runiga, sitasema namchukia, hapana, nampenda, ni mtu, ni mwanadamu, na si kosa lake kwa kuzaliwa jinsi alivyozaliwa, ama si kosa langu kuzaliwa jinsi nilivyozaliwa, ama umbo langu ama lake, hii si makosa, hapana. Lakini ni vigumu sana kwa wale wa ndugu wako natuambia yeye hafanani Wanyarwanda hata kidogo, ama Watusi. Ukimwangalia vizuri anafanana Watusi, anafanana Watusi. Na sitasema namzungumzia hivyo kwa ubaya, hapana, hapana, hapana kabisa. Sina ubaya na Runiga mwenyewe, labda tabia zake, labda mwenendo wake, labda vita vyenye yuko nafanya ndio si vita vizuri kwa ajili ya watu wangu, watu wetu sisi wote. Kwa kukupasha nitakwambia kwamba Runiga, kwa yule ambaye hajui, Runiga ana nyumba Kigali, sehemu za mashariki ya Rwanda huko. Runiga ana nyumba huko, anaishi huko.
Na ameishi huku zaidi ya miaka 10 sasa. Anakaa huko. Sasa kama Runiga anaishi huko, inawezekana yeye ni mtu tu alienda kutembea na tarudi kwao labda, sijui. Lakini nitakwambia kwamba anaishi huko na sipendi kuingia sana hiyo nyumba ilikuwaje, alinunua ama ilitoka wapi ama wapi, sitaingia kwa hizo, lakini nakupasha tu ya kwamba ujue ni hivyo. Basi kwa hivyo ndugu Runiga akaanzisha upya tena uwasiliano wake pamoja na Makenga. Walikuwa na vita kidogo ya kutokuelewana, lakini wamewekwa pamoja. Runiga anamtumikia Paul Kagame, Makenga anamtumikia Paul Kagame, kama vile vile Tshilombo pia anamfenzia kazi. Na katika hiyo hali ya kufanya kazi, samahani ndugu, si kusema hivyo ninavyozungumza ni sababu nataka nikukwaze ama nikuumize roho, hapana. Acha wakati mwingine ukweli usemwe, hata kama tuwapatie ukweli wote, lakini acha wakati mwingine ukweli usemwe ili watu waelewe, sababu kutokujua ni kifo pia. Ni heri kujua kuliko kukaa bila kutokujua. Basi kwa hivyo utakubaliana na mimi wakati rais wa Kongo Tshilombo aliambia wakongomani wote wazi, hawa watu ni wa ndugu zetu. Alizungumza wazi, hawa Wanyamulenge wakati mwa Londres, hawa Wanyamulenge ni Wakongomani, hatukatale. Mnyamulenge mwenye iko na nationality ya Kikongomani ni Mkongomani, hatuwezi kukataa. Ile hatuwezi kuikataa, hapana. Na Mkongomani mwenye ko Rwanda akipewa nationality ya Rwanda, yeye ni Mnyarwanda, ile pia wao hawawezi wakakatae. Mkongomani mwanenda Uganda ama Tanzania akipewa uraia wa huko vile vile naye anakuwa mwananchi, ile hatuwezi tukaikataa kamwe. Tshilombo akaendelea na akasema zaidi tena ya kwamba Paul Kagame ni mwenzio wa kazi, wanatumika pamoja, partenaire wake wa kazi. Na wakati watu walijaribu kujua, walitaka kujua zaidi, siku nyingine kama likunywa sijui ni maji gani ama maji ndio likunywa, Tshilombo akaweza kutangazia watu na kuelezea kwamba Kongo yenyewe hata imekufa zamani. Ni kama vile kwa nini mnanisumbua, kitu ilishakufa ilishakuharibika zamani, ni hiyo mnanitia nao makelele. Sasa katika hali yake ya kutumika chini ya uongozi wa Rwanda, kutumika chini ya usaidizi wa Rwanda, kufanya uwasiliano na wale wale maadui wa Kongo tena. Sasa hatujui kama tuna rais wa nchi ama tuna nchi ya rais. Unaelewa? Rais wa nchi ni kusema president wa republique, ama tuna nchi ya rais ni kusema nchi isiyokuwa na bei maalum, nchi ambayo haina bei inayofaa. Basi kwa hivyo hawa ndugu wawili wakajiunga pamoja na kusema wafanye kazi sasa. M23 sehemu za Rwanda, M23 ya Rwanda wanategemea sana na wanatia akili zao sana kwa Generale Baudouin Ngaruye wa Nyamuro. Huyo jenerali ni yeye anakuwa kama vile roho ya M23 huko sehemu za Rwanda. Ni yeye ndiye anayochunguza na kuangalia namna gani wale vijana wapya ambao wako nachukuliwa kwa kuingia kwa jeshi la M23, namna gani wanawaforme, wanawaentraîner, namna gani wanawafunza kazi ya kijeshi. Hiyo ndio kazi ya General Baudouin. Siri ya mtungi aijuaye ni kata. Sehemu za Uganda huko vile vile M23 inaendelea kuwa na watu ambao wanahusika na hiyo hiyo mambo ya recruitment gisi nilisema, ya kualika watoto na vijana na wengine wajiunge na wao. Na hiyo kazi ambao wanaofanya Uganda inaongozwa na Innocent Kaina. Innocent Kaina ni mtu aliyetoka Kongo akakimbia Uganda kama mkimbizi.
Na anaishi huko Uganda, ni yeye anahusika na mambo yote ya kuteua watoto. Sasa sababu vita vinaendelea katika miji hizo ndogo ndogo ya karibu ya Goma, nitakueleza ya kwamba kuna watu tunaita service ya renseignement kwetu ANR. Watu wa hiyo service ya renseignement wamoja vile vile wanaanza kupatia M23 habari za renseignement ama habari za nchi kwa kindani ndani, hizo siri za nchi. Watu fulani wako hapa, watu fulani wanapita pale, mtu fulani anaishi hapo, mtu fulani anafanya hiki na kile. Wanasaidia M23 na hiyo. Viongozi wetu wa nchi wanaendelea vile vile kutoa habari. Tumewatumia silaha 5, silaha 10 na masasi 10, 20. Na kuna hata viongozi wengine wa jeshi waliweza kutuzungumzia na kutuambia kwamba tunapokuwa katika hali ya vita, tunaita viongozi wa Kinshasa na kuambia kwamba hapa tuko tunapitia tatizo fulani fulani, tunaomba uongozi wenu. Wanawambia nyinyi mkae tu hapo, hakuna neno la kuwapatia saizi, vumilieni, tutawarudilia. Siku moja, mbili, tatu, nne zinapita na hakutakuwa jibu lolote kutoka Kinshasa. Kuna wakati nyingine wanapiga simu na wanawaambia kwamba haiko wakati nzuri ya kuita, nyinyi kaeni tu huko ama mahali ambapo mko mtoke pale, basi murudi tena nyuma. Na michezo kama hiyo imekuwa mengi sana kutokea ofisi ya Rais Tshilombo. Watu wa M23, kiongozi mmoja wa M23 alisema kwamba Goma ni kama vile tunda ambayo imeivya tayari, na hiyo tunda iko tayari kuanguka yenyewe. Kulikuwa mkutano mmoja watu wa M23 walifanya hapa siku zilizopita, na wakaanza kupanga na kusema namna gani vikundi hivyo ambavyo vitatoka Rwanda, mahali ambapo Runiga anafunza hao watoto, hizo vikundi zitakuja namna gani ili viungane mara tena na vikundi vya Goma. Na nitakupasha kwamba ndugu huyo Runiga, nikikuonesha tena picha yake hiyo ya juzi juzi hapo, ndugu huyo Runiga, usishangae hata kuona hata majeshi ya wazungu wanakuwa hapo kwa hiyo picha, na wengine wanamshika picha, wanakia kufanya ma interview na vingine. Kuna mambo ndugu, kweli mengi yanapitika kwetu na ni huzuni sana. Basi huyo ndugu Runiga akaweza kuombwa ya kwamba ingekuwa heri achukue uongozi, na uongozi ambao Runiga atachukua, anataka kuwa kiongozi wa kisiasa. Unaelewa? Atakuwa uongozi wa kisiasa, watamtia sehemu ya siasa. Wakati ambapo M23 iko nasogea mbele, ni atakuwa kama vile kiongozi wao wa kisiasa kwa kwenda mbele pamoja na majeshi ya M23. Ndio anatoa watoto wanawaleta kwa jeshi la M23, wanaingia huko kwa Makenga, wanafanya vita na vingine, lakini sasa atatembea kama mwanasiasa wa kupeleka M23 mbele na kuwatetea ama kuzungumzia haki ya M23. Na huyo ndugu Runiga alipoenda Rwanda ile wakati walivuka, alisema kwamba alikuwa na watu 700 ama wapiganaji 700. Wale ndio waliingia Rwanda wakajionyesha kwa ofisi ya Umoja wa Mataifa, nikusema ofisi ya ukimbizi, watu 700 wakajiandikisha huko. Na sababu ni Watusi na wengi miongoni wao ni Watusi na wanafanana na Watusi, wengine wakarudi tu Rwanda kwao na wakaingia kwa bitaa yao, kwa nyumba zao, familia zao, hawakukuweko na lazima ya kwenda kujiandikisha sababu wanarudi nyumbani. Wale 700 walioandikishwa ni wale ambao hesabu yao imejulikana kufuatana na Umoja wa Mataifa, lakini wale wengine walioingia bila kujiandikisha Nao vile vile wako huko tu, na wengine hata wanavuka siku kwa siku, leo iko Kongo, kesho iko Rwanda, leo iko Kongo, kesho iko huku, wanaifanya kila mara. Nyinyi wandugu wa Goma mnaijua, nyinyi wandugu wa Bukavu mnaijua, tuseme Nord Kivu, si Kivu, mnajua hiyo kitu kabisa. Basi kwa hivyo hao wakimbizi walioenda Rwanda vile vile kuanzia mwaka 2013 hawakuenda Rwanda kusema wanaingia kwa kambi ya ukimbizi, wanaenda kupumzika na kukaa tu. Hapana, waliingia Rwanda ili wapewe tena mafunzo mapya ya kuja kufanya vita vipya. Waliingia Rwanda ili wajifunze na waelezwe na kujiuliza kwa nini walishindwa kuendelea mbele mwaka 2013. Na ndiposa matokeo ikawa kwamba tutarudi tena, na hamutarudi nyinyi wenyewe. Mahali ambapo mnakosa watu na mnakosa vingine, tutatuma vile vile majeshi ya Rwanda iende huko iwasoutenir, iwaunge mkono. Na hiyo majeshi ya Rwanda kama unavyojua, labda nitaisema nyuma kidogo. Sasa kwa hivyo ni kusema nini? Inakuwa sasa vigumu kabisa kujua ni hesabu ya watu ngapi wako chini ya ndugu Runiga, ni watu ngapi anaongoza kwa leo, sababu wengi miongoni mwao wameenda tayari kuungana na Makenga na wanapiganisha huko Goma ama kwa hizo miji kando kando ya Goma. Na Runiga anaendelea kutuma kila siku majeshi yake kuingia kwetu, kuingia Goma. Hivi tuko naongea majeshi, watoto wale wanatumwa na Runiga wengi wako Goma saizi. Kwa hivyo unakuta ya kwamba Goma inaendelea kushikwa kwa shingo sana na M23. Goma inaendelea kushambuliwa sana na M23. Na ushambulizi haiko tu kusema hiyo vita ya silaha, masasi bado ijalia Goma kabisa. Lakini wameingia katika hali ya utafiti, wameingia katika hawa wasaliti wanajaa kwa mji, na hawa watu wanauza wengine na kufanya kwamba wengine wanajikuta kwamba wamepotea na wamepoteza. Kumbuka kwamba M23 ilichukua Mushaki hapo juzi juzi, Mushaki ambayo inapatikana kwa kilomita karibu 30 hivi, 30 ama 35 hivyo na mji wa Goma. Vile vile M23 iko Rubaya. Rubaya ambayo inajulikana inatoa kolta nyingi sana. Unajua habari za Rubaya, na mali mengi iko pale, wamejiweka huko. Na kusudi lao la kuwa hapo ni sababu mpango yao waende haraka iwezekanavyo mpaka Masisi, sababu wanataka hiyo Masisi yote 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 iwe yao. Kwa kweli wameitawala sehemu za mingi za Masisi, lakini wanataka kuichukua haraka iwezekanavyo. Sitakuficha ukweli. Ukweli ni kwamba M23 wanaisema, na wataalamu wengi Ulaya, wataalamu wengi na waandishi wengi wanaoangalia siasa wanakuambia kwamba M23 ina uwezo wa kuingia Goma na kuangusha Goma. Wana hiyo uwezo. Lakini kufuatana na mipango yao wanasema ni vizuri sana kwanza kuzunguka Goma. Ni kusema hizo vijiji ndogo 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 zote karibu ya Goma wazizunguke kwanza. Wakisha kuzizunguka ndio atafika na kubana mji wa Goma ili Goma isishimame tena. Kufuatana na kiongozi mmoja wa M23 anasema kwamba tunaweza kukamata Goma, lakini shida moja kubwa ya Goma ni kwamba vijana wa Goma ni watu wa vichwa ngumu, hawako watu rahisi kuongozwa. Wametukataa, wametupinga na hatutaweza kuwaongoza, hatutaweza. Hiyo ndio inatupea uoga na inafanya kwamba hatuwezi kuingia Goma na kukamata Goma kwa urahisi. Kwa silaha tutaikamata, lakini wakaaji wa Goma wametukataa. Hongera kwa vijana wa Goma. Unakuta kwamba M23 Haogopi jeshi la Kongo, haogopi viongozi wa Kongo, haogopi siasa ya Kongo, lakini anaogopa wakaaji wa hapo Goma. Kwa maana wale vijana wa Goma wakisema hapana na ni hapana. Siri ya mtungi haijuai ni mkata. Kwa hivyo M23 kamua, sababu hawa vijana wako na nguvu ya kukataa na waogopi lolote. Kwa sisi kuwaweza, tutazunguka Goma yote. Ni kusema hizo miji kando kando na Goma, tutafunga mabarabara, tutafunga njia zote za kuwaletea misaada ndani ya Goma. Kwa hivyo watu wa Goma watateseka na njaa, watateseka umo umo ndani, hawatatoka. Sababu watu wa Goma wengi wanaenda kununua biashara Uganda, wanaleta Goma wanauza, wanatoka Goma wanaenda Beni, wanatoka Goma wanaenda Butembo, wanatoka Goma wanaenda Bukavu, wanatoka Goma ni hivyo na kuwaka, wanaenda nje wananunua vitu wanaleta, wanatoka Goma wanaenda hata Rwanda. So kwa hivyo watu wa M23 wameamua kusema wakamate hizo miji za kando kando zote kisha wafunge njia. Na kufunga njia ni kusema Goma isikuwe approvisionné, Goma wasiwe wa kupata vifaa vyote vya maisha. Kwa hivyo njaa ikiwatesa, shida ikiwatesa, labda wataitika hawa watu wa M23. Huyo kiongozi wa M23 akazungumzia na kuongoza tena, akaongeza tena na kusema kitu kingine kinasaidia Goma ni sababu hapo Goma kunapatikana Umoja wa Mataifa na kunapatikana vikundi mbalimbali vyenye vinakuja kusaidia hapo Goma. Hiyo inawafanya kwamba wanajikuta hawawezi kuendelea ama hawawezi kuwashimamisha ama hawawezi kuingia tu hivyo, sababu hizo vikundi pia zitasema kidogo. Ila kitu kikubwa ni kwamba wanaogopa sana vijana wa Goma. Félicitations kwa Wagoma Tracien. Félicitations kwa vijana wote na wazalendo wote ambao wanakataa utumwa tena na wanakataa vile vile kunyang'anywa nchi yao. Kuna watu wanasema kwamba kweli Rwanda ni nchi mzuri, mnaona Kigali inasaidia watu, Kigali inaleta mafuta huko, Kigali inatupatia samaki, Kigali inatuletea hiki, tunanunua petroli Rwanda, Rwanda hivyo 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 na mambo kama hayo. Kuna wengine wanasema kweli Kigali imeendelea, na hiyo sio uongo, imeendelea na wameijenga. Lakini usisahau kuna hata mtu yule anaweza kuwa na magonjwa ambayo yanamuua ndani na nje anaonekana kwamba ni mtu, kumbe tayari yeye ni mufu kuanza siku zilizopita. Na Rwanda anapitia hali kama hiyo. Rwanda ni kama nchi ambayo iliyokufa zamani, kwa Kifaransa wanaita moribond, lakini anaendelea kutembea na anaendelea kusimama. Basi sababu ya hiyo uzuri wa Rwanda kufuatana na watu wa M23, kufuatana na hao watu wa M23, sababu Rwanda ni mzuri sana kwao. Hawa watu wa M23 wameamua vile vile kufuata hatua za Paul Kagame. Na hatua za Paul Kagame ni gani? Naamini unazijua vizuri. Hatua za Paul Kagame kwetu kwanza ni kuangalia namna gani inaweza kuwezekana watu wa FDLR, wale wanaita Force Démocratique de Libération du Rwanda, namna gani wanaweza kumalizika. Kwa hivi tuko nazungumza leo, watu wa M23 kusudi lao sio kusema tu Watusi wapewe uraia wa Kongo, lakini nao wameingia kwa vita ile ile ya Kagame na kusema kwamba wanakuja nao vile vile kupiganisha FDLR itoke kwa Kongo. Na sio FDLR tu, lakini vile vile FDLR inakuwa na ingine tawi lake moja wanaita Commando de recherche et action en profondeur. Inajulikana kwa jina la CRAP. Hiyo ni Kifaransa, ni kama vile wakomando ambao wanafanya utafiti na wanaingia katika hali ya kuchukua action. Action ni kusema kufanya kazi ya kindani ndani. Basi kwa hivyo M23 ameleta hiyo chanzo pia mpya, anasema hiyo ni moja kati ya sababu zake za kufanya vita. Na kwa nini wanapiganisha FDLR? FDLR ni wandugu zao wa Nyarwanda, FDLR ni wandugu zao walitoka huko kwao. Kwa nini wanawapiganisha? Kusudi moja wanatoa ni kwamba kama hiyo hiyo ya Kagame tu, wanapiganisha FDLR sababu FDLR anatumika mkono mkononi na watu wa FARDC. FDLR anatumika mkono mkononi na watu wa Nyatura. FDLR anatumika vile vile mkono mkononi na watu wa APCLS. FDLR anatumika mkono mkononi pamoja na Nduma Defense du Congo Rénové, NDCR. Na mambo kama hiyo ndio M23 inaonekana kwamba anaonesha vita haiko vita yake yeye na FARDC ya Kongo peke yake, lakini ameanza vita na vikundi vingine vingine ndogo ndogo humu ndani ya Kongo. Siri ya mtungi haijuai ni kata. Na kama utakumbuka, Rwanda mpaka leo anaendelea kuonesha yeye hayuko kwa kazi kama hizo na juu hizo vitu. Ila watu wa Umoja wa Mataifa, mnakumbuka vizuri, waliweza kuonesha mapicha ya Rwanda namna gani inasaidia hawa watu wa M23 na masilaha na wanajeshi na nguo za kijeshi na chakula na vitu mbalimbali. Kwa hivyo kuna wanajeshi au tunaita wa RDF, Force de Defense Rwandaise ama Rwandan Defense Forces. Hawa watu wa RDF ama FDR, pardon, wanatumika Rwanda, ni wanajeshi wa Rwanda, lakini wanapatikana miongoni wa watu wa M23, kama vile hizo mapicha za hizo drone za Umoja wa Mataifa ziliweza kuonyesha. Ni kusema nini? Vita si ya M23 peke yake na Congo, lakini vita vile vile inawezekana kwamba Rwanda yuko ndani na anapiganisha na anaendelea kujiunga na hivyo vyote hivyo vyote hivyo vyote ili Congo endelee kutabanika. Hata kama Rwanda inakatala officiellement kiwazi ya kwamba wao hawawezi kuwa na hawako nyuma ya M23, hata kama President Kagame anaendelea kusema ya kwamba nchi yake haiko hata kidogo mwa hiyo vita vinapitika mashariki ya Kongo, watu wote wanajua kwamba yuko ndani na nyuma yake kuna wengine pia. Paul Kagame anaendelea kusema ya kwamba makosa ni ya Tshilombo. Ni hivyo, anamuonesha Tshilombo ndiye mwenye makosa. Tshilombo pia ngambo yake anasema hapana, makosa iko yangu ni ya Kagame. Kagame anasema Tshilombo uliweza kukamata mipango, maagizo na ukapana hiyo ahadi zenye unashindwa kutimiza. Tshilombo anaambia Kagame, na wewe uliweza kupana ahadi zenye unashindwa kutimiza. Na unakuta hiyo mchezo wanaoifanya hapo hao watu wawili, hawa viongozi wetu na serikali zao, ni mchezo ya kulalisha wakongomani tu. Watu wakifikiri Tshilombo anakasirika na Kagame, watu wakifikiri Kagame anakasirika na Tshilombo, ijapokuwa wote wawili ni kitu kimoja, wanatumikia kusudi moja, wanatumikia nia moja, ni kugawa Kongo na sehemu fulani ipewe watu wengine. Michezo ingine walionyesha hapo ambayo wewe na mimi tunajua kwa kweli, watu wa nchi za Afrika ya Mashariki walikuja na wakafanyafanya nazo hizo vitu zote najua. Watu wa umoja wa nchi za Umoja wa Afrika walikuja nao wakafanyafanya hizo vitu zote zinajua, lakini hizo zote hazikuleta suluhisho. Sababu gani? Sababu ni kwamba ukikuja upande wa Tshilombo utasikia watakwambia hiyo mambo ya kupitia tena diplomasi hatuitaki. Utaenda upande wa Rwanda nao wanakuambia hiyo mambo ya kupitia mambo ya diplomasi sisi hatuitaki tena. Ni kusema mambo ya kukaa kwa meza tuongee, tuzungumze, tupatane, tutengeneze, hawaitaki tena. Kila mtu anatafuta ende kwa njia yake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, apigane jinsi anavyojisikia na afanye kile ambacho anataka kufanya. Kwa sababu moja tu ni gani? Makenga aendelee kuvuma, Makenga aendelee kutawala, Makenga aendelee vile vile kuonekana kama mtu kati ya watu, na si Makenga ndiye anayepigana, lakini nyuma ya Makenga kuna watu, kuna vitu na kuna mengi ambayo tutatoboa baadaye. Siri ya mtungi aijuaye ni mkata. Hata kama Paul Kagame anakataa, ndugu mpenzi, acha nikukumbushe kwamba M23 inaendelea vile vile kupewa msaada wa vikundi vinavyohusika na hali ya security ama ulinzi ya Rwanda. Vikundi vya Rwanda vya ulinzi vinaendelea kusaidia M23. Vikundi vya Rwanda vya mambo ya upelelezi vinaendelea kusaidia M23. M23 anakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na viongozi wa Rwanda. Ile bila shaka mazungumzo moja kwa moja, na sio mimi nimeisema tu, imeandikwa na wataalamu wamejua na siasa ya dunia imeizungumzia. Hata ukikumbuka siku zilizopita, Rais Paul Kagame aliweza kuambia Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 11, akamweleza kwamba niliweza kupana shurti neno kwa M23 na nikawaambia watu wa M23 wasichukue Goma. Sunaelewa? Nikaambia watu wa M23 wasichukue Goma. Sasa kama Paul Kagame yeye si kiongozi wa M23, kama yeye si shina la M23, atapana aje hizo amri kwa M23 na M23 wamusikie na wakae kimya na vinginevyo wamwabudu na wakubali? Hapo kuna shida. Na sababu nilipokueleza hapo mwanzo nilipoanza nikakwambia kwamba watu wa M23 ndio vita ziko kwa hizo mitaa ama miji zinazozunguka Goma, lakini kusudi la M23 ni kwenda mbele na kuchukua vijiji vingine. Na kijiji ama mji wanaokusudia siku hizi ni nini? Ni Sud Kivu. Na huko Sud Kivu M23 iko na watu ndani ya Sud Kivu, na hao watu ni wengi, wana hesabu ya kutosha. Walianza kwanza kuingiza Watusi wengi wengi kabisa, waliingia Kivu, wakajiingiza mu kabila la Washi, wakajipatia jina la Zamashi. Na kwa leo hivi tunavyozungumza, Watusi wengi kwa leo wanaanza kuvaa jina za Chiluba na za Kikongo. Hivi tuko nazungumza, wanaanza kuchukua majina ya watu wa Kasai, wanaanza kuchukua majina za watu wa Bandundu Bakongo. Hata kuna wale wana wengine wa Equateur vile vile wanaanza kuvaa hizo majina. Jina haiwezi kabadilisha mtu ama nia ya mtu. Jina haiwezi kafanya mtu au mzuri au mubaya. Lakini hiyo kuvaa jina fulani ama fulani bila sababu kamilifu, inabidi kujiuliza kuna nini. Na wengi tunaamini, sijue nia ya kila mtu kubadilisha jina yake, lakini wengi tunaamini ni sababu hawataki waonekane kwamba wageni kwa Kongo. Wanataka wajifanye waraia na wananchi kwa Kongo. Kwa hivyo wanapitia kwa hiyo njia. Jinsi ninavyokuzungumzia leo, serikali ya Kongo inaogopa sana, sababu wanasema serikali ya Kongo iko nasema kwamba tunaogopa sana kwa kuwa hawa watu wa M23 wameanzisha tayari vikundi mbalimbali huko Sud Kivu, na leo kesho yake hapo Sud Kivu watatuletea vita mpya. Na hiyo haitakuwa vita moja, itakuwa vita moja hapo, nyingine pale, nyingine hapo na nyingine hapo, Itakuwa hatari sana kwetu. Sababu mwaka wa 2012 tukielekea mwaka wa 2013 pia, wengi kati ya watu wa M23, wengi kati yao hawakurudia Rwanda, hawakuenda Uganda, hawakuenda Tanzania ama Burundi ama kwengineko. Walibakia hapo Kalehe. Watu wa Sud Kivu, watu wa Nord Kivu wanajua nikizungumzia Kalehe ninasema nini. Hawa wapiganaji wa M23 walibaki Kalehe. Kalehe kuko karibu kwa kilomita 60 hivyo, 60 na Bukavu. Kalehe iko katikati ya Bukavu na Goma, iko katikati ya Nord Kivu na Sud Kivu. Na hao viongozi wa nchi ya Kongo waliacha wa watu hapo na makusudi fulani. Hapo tunazungumza wakati wa Kabila Joseph. Wale watu muache pale, wale watu muache wapumzike, hawatafanya lolote tena. Na kwa kweli kuna wengi ambao walikamatwa na kurudishwa kwa majeshi ya Kongo. Kuna watu wa vikundi mbalimbali walikuwa na wakamata na wanawachia kwa majeshi ya Kongo. Lakini hawa watu specifically, hawa tu kabisa wa M23, wengi miongoni wao waliwaacha vile vile walivyo, wakawaacha hapo Kalehe wakae. Kuanzia mwaka 2013 hadi leo mwaka 2023, miaka 10. Na hiyo miaka 10 wale watu wametembea kwa hiyo mji wa Kalehe, wameenda Kavumu, wameenda Bukavu, wameenda Goma, wamekuwa raia kati ya raia wengine. Na hiyo miaka yao 10 yote ilikuwa ni ya kujifunza kila kona ya mji. Walipewa misheni ama mission, kazi ya kufanya mwe miaka 10, kazi ya upelelezi na utafiti, kazi ya uchunguzi na vinginevyo. Sitaingia kwa hizo zote sababu zimeandikwa. Kwa hiyo miaka 10 wamekuwa wenye kujiandaa namna gani wataanzisha vita mpya ndani ya Kivu ya Kusini. Lakini cha mshangao ni kwamba M23 ilipoulizwa wakasema, sisi hatutafanya vita huko Sud Kivu. Sisi lengo letu ni kupata Nord Kivu tu, na inaishia pale. Kwa habari tunazo sio hivyo. Baadaye watu wa M23 wakasema tena, ndio tunaweza gusa Sud Kivu kama watu wa Kongo wa FARDC wanatufuata ama wanagusa mahali ambapo tuna watu wetu. Wakigusa mahali ambapo tuna watu wetu, hapo ndio tutaenda kupiganisha. Basi kwa hivyo kumbuka sasa, katikati ya Kalehe na Bukavu kunapatikana kiwanja cha ndege kinajulikana kwa jina ya Kavumu. Na hapo Kavumu ndio kiwanja aeroport ya Sud Kivu. Na hapo Kavumu ndio kwa sasa jeshi la anga la Kongo linakaa hapo. Ni kusemaje? Vita siko huko Nord Kivu. Tshisekedi ametoa ndege za vita Nord Kivu, amezihamisha zote, anazileta wapi? Sud Kivu. Ametoa silaha kubwa kubwa hizo kalikali za vita, anazitoa kule mahali vita iko, anazihamisha, anazileta zote Kavumu. Kwa saizi tuko naongea kwenda Kavumu, fanya utafiti na uniambie. Sasa tunashindwa na kushangaa mahali vita iko, wanajeshi wanatuambia nini? Pali tupewe silaha, silaha ziko natoshwa tena hapa, zinapelekwa mahali ambapo hakuna vita. Wanasema ni strategy ya kazi. Pali tupewe hizo ndege za vita walinunua na zifanye kazi sasa. Hapana, hizo ndege wanazitoa hapo na wanazipeleka wapi? Kavumu. Kavumu karibu na wapi? Na Kalehe.
Ni hapo ndipo Tshilombo ameamua hizo vyombo vibaki. Kwa siku zijazo hapa, kwa siku zenye zitafuata hapo, drone kenda ambazo serikali ya Kongo ilinunua kutoka China zinaitwa CH4 ama CH4, ni vile CH4. Na hizo ndege ndogo ndogo za vita ama hizo ndogo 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 za utafiti juu ya mambo ya vita nazo zitaletwa hapo Kavumu. Hazitaenda fanya utafiti wa vita kule kutafutana na wa M23 kuwapiganisha na kufanya ile kazi ambayo mfano watu wa ONU walifanya na drone zao wakaonesha mapicha na vingine. Tshilombo anazioda na zitakuja na zitaenda kuwekwa Kavumu. Huzuni sana. Na kwa dakika ambayo tuko nazungumza saa hizi, service ya ANR ya Congo kwa saa hizi wako najifunza sana namna gani M23 inaweza kuingia Sud Kivu, namna gani M23 inaweza kuingia sana ndani ya jeshi la FARDC na kuwaangusha. Na hiyo utafiti wanafanya inasikilikana kwako kwa sikio kama ni utafiti wanafanya ili ulinzi wa nchi uwe vizuri, lakini itakueleza kwamba utafiti unaofanyika, usishangae utafiti hawaifanye kwa ajili ya usalama wa Kongomani kama vile wa agent wa ANR wako nafikiria, ila wanaifanya na ripoti zinapopewa wakubwa, wakubwa wanazitumia kwa njia zingine tofauti. Sasa kama hizo ndege anaziweka Kavumu, hizo silaha kubwa kubwa anazileta Kavumu, kuzitoa Goma kwenye vita iko kabisa. Kwenye wanajeshi wa Kongo wako wanakosa hata maji ya kunywa, wanakosa hata chakula, wanakosa hata risasi ya kupigana nayo vita. Anamisha hizo silaha anazileta Kavumu, mahali ambapo anajua leo kesho hawa watu wa Kalehe watakuja tu Kavumu na wanazifika ko na wanakamata Kavumu, na wanapokamata Kavumu hizo drone Tshilombo alizinunulia Wakongomani ama ni waadui wa nchi? Hizo ndege za vita, je, alizinunulia Wakongomani ama alizinunulia maadui wa nchi? Hizo silaha kubwa kubwa na kali, je, ni za Wakongomani au tena ni silaha anatayarishia hao waasi? Sababu watatwambia kesho walikamata kiwanja cha ndege cha Kavumu na silaha zote zilikuwa hapo wamezichukua. Aliye na masikio ya kusikia na aelewe. Siri ya mtungi aijuaye ni kata. Basi viongozi wa majeshi huko wanatuambia ni huzuni sana, sababu tuko nakutana hao waopoza wa Kongo anatosha 50,000, 100,000, 20,000 anazipana kwa hawa waasi ili waendelee kufunza watu wao mambo ya vita, waje watupige vita. Lakini sisi kwenye tuko kufront tuko nakosa hata $1. Na wanaendelea kuzubalisha watu. Oh, Macron iko nakuja leo, Macron iko nafika kesho, twende tushangilie Macron. Unaenda kushangilia Macron na nchi yako inagandamizwa na vita. Oh, Pape iko nakuya, twende tusherekee. Ndio, lakini je, tutasherekea nini wakati ambapo tuko kwenye matanga na kilio? Macron anakuja kutusaidia na nini? Pape alikuja alitusaidia na nini? Tuliharibu pesa, tuliharibu wakati. Ndio alitutembelea, alikuwa mgeni, asante, lakini tunaharibu pesa na wakati na kufanya watu wazubae. Viongozi wa Kongo, tafadhali sana, msiendelee kuona Wakongomani kama wajinga mpaka kiwango kama hicho. Basi nitakueleza tena nini? Hawa watu wa Kalehe, hawa wa M23 wa Kalehe, kwa hiyo miaka 10 wamebaki hapo, nao vile vile wametafuta tena vijana wengi na kuwatuma huko na kule, wakiendelea kufanya majifunzo ya kijeshi. Vijana mengi wengi wa ile milieu, wa hiyo nafasi walivutwa, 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 ni dola 10, 20, 20, sababu ya njaa na magumu. Wengi wanaungana na wao bila kujua. Wengi walifanya upelelezi bila kujua. Na ijatosha, baada ya watu wa Kalehe, kuna kikundi kingine huko kwa plateau ya Minembwe huko tulikuwa tukizungumzia kila wakati Baturaneho. Watu wa Twirwaneho nao waliamua huko kwa Sud Kivu wanaungana na M23, ni Watusi pia wanaungana na M23, na hizo vita za huko ku plateau ndio wako nazifanya fanya kila wakati, lakini vijana wao, vikundi vyao, vikosi vyao viko natumwa mara kwa mara viende vikatumike pamoja na Bwana Makenga. Labda utajiuliza Twirwaneho ni wanani? Wale watu wa Twirwaneho ni watu ambao wanaongozwa na yule aliyekuwa colonel wa FRDC zamani, Michel Rukunda, anajulikana kwa jina la Makanika. Ni ule wakati mwingine watu walizungusha mapicha na kusema oh, Makanika amekufa, amekufa. Hapana, Makanika hakukufa, Makanika yuko mzima na anaendelea kutuma watoto wa Twirwaneho waende kuungana na M23. Basi kwa hivyo, na wengi wanaendelea kila siku kujitahidi waende waingie kule kwa Makenga na waendelee kufanya kazi na Makenga. Watu wa Twirwaneho kitu kinawazuia kidogo na kitu kinazuia M23 kidogo huko ku plateau na huko ku upande wa Sud Kivu hawachamuke sana, sababu kuna vikundi mbalimbali tofauti vya Wamai Mai ambavyo vinaendelea kukataa watu wa M23. Ni hiyo tu basi ndugu, kwa kumalizia, sababu ni sikukule wakati sana. Kuanza wakati Bunagana ilikamatwa na watu wa M23 mwezi wa 6 mwaka jana, nitakueleza kwamba watu wa M23 wanaendelea kutangazia kwa media zao zote. Ukiingia kwa internet utasoma, wanaandika wafiche, kwa marezo sosio wanaandika na gisi mambo iko naendelea. Kuanzia walikamata Bunagana, walishaanza kusema ya kwamba wamepata nchi yao mpya. Hiyo iko nasemeka, ingia huko na usome. Kwa hivyo maelfu ya Watutsi ambao wanaishi Uganda, maelfu ya Watusi ambao wanaishi Rwanda, kwa hii dakika tuko naongea na wewe, wengi wamerudi, wanakuja kukaa hapo Rutshuru, wanakuja vile vile kukaa Masisi, mahali ambapo M23 inatawala. Maelfu inarudia. Hata kama Paul Kagame alikuwa anasema ndarudisha wakimbizi wa Kongomani wako Rwanda, hapana. Tuachane kwanza na wakimbizi wa Kongomani wako Rwanda. Wanyarwanda wa Rwanda wengi, Wanyarwanda wa kutoka Uganda wanaitwa Wanyankore, wengi wamerudi na wamekuwa hapo Rutshuru, wamekuwa Masisi pia. Na huko Rutshuru na Masisi, M23 ndiye anayetia mipango huko, ni yeye anaongoza huko. Na nitakwambia kwamba kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, tuna hizo mipaka kati ya Uganda na Kongo, sehemu za Bunagana jinsi unavyojua. Tuna mipaka vile vile ya Kongo na Uganda, sehemu moja wanaita Kitagoma. Hizo mipaka zote mbili jinsi ninavyozitaja, Bunagana na Kitagoma, zinaongozwa na watu wa M23. Na kwa leo biashara inapitika kati ya Uganda na M23, kwa hiyo mipaka ni vya ajabu. Hakuna mtu anajua pesa ngapi zinaingia kutoka Uganda kuja Bunagana. Hakuna mtu anajua vitu gani vinatoka Uganda kuingia Bunagana.
Kwa ukamilifu hakuna. Lakini Uganda anaendelea kufanya kazi na M23 kwa hizo mipaka na biashara vinafanyika kwa hali ya juu kabisa. Na ripoti nyingi zimeweza kuandikwa kuhusu Rais wa Uganda Mzee Museveni, wakisema ya kwamba Mzee Museveni anaendelea kuunga M23 mkono kwa nguvu sana na anawasaidia kwa njia zote. Na watu wa M23 wanapopigana Kongo, kukikuwa wale wenye kuumia wanawapeleka Uganda kwenda kutibiwa huko. Kukikuwa shida na njaa, Uganda inawalisha na kuwanywesha. Kukikuwa tatizo fulani fulani, Uganda inasaidiana na wao. Hatukatae, nchi nyingi zinasaidia nchi zingine wakati wa shida. Lakini sasa mpaka lini? Mpaka lini majirani wa Kongo, viongozi wa nchi jirani wataendelea kunyanyasa Wakongomani mpaka kiwango hichi, kiwango ambacho tunachokipitia? Mpaka lini Tshilombo atakuwa anaendelea kukunjama kila siku na kusujudu Museveni, kusujudu Kagame, kusujudu komunote ya Afrika ya Mashariki? Na wao wametuonesha tayari kwamba miongoni mwao kuna wale wametuonesha tayari kwamba hawana haja na sisi, ni maadui, si wapendwa, wamoja kati yao, sio wote. Kwa hivyo ingekuwa heri Rais wa Kongo Tshilombo angejifunza kuelewa alama ya nyakati, ama nyakati zinazotokea zinatufunza nini. Ingelikuwa vizuri zaidi. Kinshasa anaendelea kusema kwamba hawezi hata kidogo akawasiliane na watu wa M23. Watu wa M23 wanasema mbona sisi tunahitaji Kinshasa tusikilizane, tukae, tuongee na vitu kama hizo. Kinshasa anakataa. Na hiyo kukataa ya Kinshasa si kusema anakataa kuongea na adui, kama nilivyosema mwanzoni, hawataki njia ya kidiplomasia yoyote. Wataikataa, na wakikataa kidiplomasia ni kusema nini? Vita viendelee. Na sababu vita vitaendelea, kusudi la Tshilombo ni hili. Tshilombo anajua kwamba uchaguzi ukifanyika Kongo hatapita. Tshilombo anajua kwamba uchaguzi ukifanyika hii mwaka Tshilombo hatapita. Kwa hivyo anafanya nini? Anauza nchi. Vita viendelee kuzuka huko mashariki mwa Kongo, na hizo vita vitafanya kwamba uchaguzi usifanyike. Na hiyo kitu nimeeleza nayo miezi ama siku nyingi zilizopita, uchaguzi usifanyike. Kwa hivyo aendelee tena na uongozi, na aendelee kulisha wale ambao anaolisha, aendelee kutoa wale ambao anawatolea, aendelee kusaidia wale ambao anaowasaidia, na aendelee kunyanyasa wakongomani ambao wanaendelea kunyanyaswa. Siri ya mtungi aijuaye nkata. Basi ndugu yangu, nisikubebe katika mengi, ni siasa, ni mambo makali, mambo ya kuelewa, mambo ambayo mwenyewe vile vile utaelewa. Nitakwambia tu kwamba hiyo yote ambayo ninakupasha kwa sahizi ndugu, uielewe, ujifunze na ujue. Mtu asikudanganye, mtu asikubabaishe, mtu asikuletee mambo ambayo hayana kichwa na miguu, akikueleza angalia sasa sisi tuko hivi, mambo yatakuwa sawa, tuko napiganisha fachi beton. Hakuna bubeton hapo, ni mambo ya nchi, na inabidi mambo ya nchi inachukuliwa katika hali ya ukweli, hali ya ukamilifu, hali vile vile ya kiinchi. So kwa hivyo tuache wakati mwingine mambo ya ujinga, tusahau wakati mwingine mambo yasiyofurahisha, na tujaribu sana sana sana, mimi na wewe, kwa njia zote kuangalia mbele na kuona asubuhi mpya inakuja. Kongo yetu ni moja, itabaki moja, na tutaendelea kuishi katika umoja. Hiyo itatokea tu kama wewe na mimi tunapendana, tunashikana mikono, tunajiunga, na ni hapo tutashinda. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu anibariki na asaidie nchi yetu. Asante kwa vijana wote wa Kongomani, ni wakati wenu wa kuamka na kupigana.
Ni wakati wenu wa kuamuka na kukataa, kama vile vijana wa Goma walikataa, kama vile wasoda wa FARDC wako nasema tuna haja ya kupigana na kukomboa nchi, lakini viongozi wanasiasa wa Kongo ni wao wanauza nchi. Asante sana kwa usikilivu mwema. Nitenda kuishia hapo. Ni mimi wako Odon Bulamba. Tuonane tena wakati mwingine. Mwenyezi Mungu atubariki. Asante, kwa heri na alamsiki.